Lakini jambo la pili ambalo John Hus alilipinga ni kipindi kile ambacho kanisa upande huu lilikuwa linaendesha mambo ya kiroho, lakini upande mwingine lilikuwa linaendesha mambo ya serikali. Kwa hiyo kanisa lilikuwa na uwezo wa kukusanya vijana na kuwafundisha mambo ya jeshi na kuwakabidhi silaha, silaha za moto, na wanakwenda kulinda usalama wa nchi. Maana yake kanisa lilifundisha vijana kuua. John Hus alisimama, alipinga jambo hilo, akasema hapana, haiwezekani kanisa likaua. Tunasoma kwenye maandiko matakatifu, amri ya 6 inatuambia usiue. Kwa nini sisi tunafundisha vijana? Kwa hiyo akatengeneza hayo matangazo yake na hayo matamko yake, akaweka hata kwenye mbao za matangazo. Akasema mimi ni John Hus, nikiwa na akili timamu, sikubaliani na mambo mengi yanayoendelea kanisani, ninapinga. Aliposikika, mkuu wa kanisa alimwita kwa kusudi la kumuonya kwamba John Hus, usije ukafikiri uko salama kwa hayo matamko yako na hayo matangazo unayoweka, unajihatarisha mwenyewe. Mimi ni mkuu wa kanisa, nina mamlaka, naomba ubatilishe hayo matangazo yako. John Hus akakataa, akasema siwezi kubatilisha hayo niliyotoa, nimeyatoa nikiwa na akili timamu. Sema amina, wana wa Jehova. Kuwa kanisa likasirika, ndipo akaita mkutano mkubwa. Mkutano ule ulikuwa unaitwa mkutano wa Constance. Mkutano ule ulihusisha watu raia na watu wasomi na mapadre wengi, ili waje pale kwenye mkutano wa Constance, halafu wamsikilize John Hus akikanusha yale matangazo yake na mafundisho yake yanayopingana na utawala wa kanisa. Yaani mkutano wa Constance, kama tungeweka mfano wa hii wilaya yetu ya Rungwe, yaani wilaya yetu ya Rungwe hii, wanakuja watu kutoka Isionje, wanakuja watu kutoka Ikuti, wanakuja watu kutoka Ilima, wanakuja watu kutoka Masukuru, wote wako chini ya mtawala wa nchi hii wa eneo hili. Aliwaita wote wakakutanika kwenye eneo la Constance. Halafu mbele ya mkutano mkubwa, mkuu wa kanisa akamwita John Hus, akasema John Hus, nakupenda, nimekusomesha, nimekubariki mimi, lakini mafundisho yako ya uongo unayofundisha, usimame mbele ya huu mkutano ukanushe. John Hus akajitokeza mbele ya mkutano akasema, ninaitwa John Hus, nina akili timamu, sijachanganyikiwa. Niliyotamka na niliyoweka kwenye ubao wa matangazo siwezi kuyakanusha, nimeongea katika Roho Mtakatifu. Hayo niliyosema nimesema. Sema amina, wana wa Jehova. Sema amina tena, wateule wa Baba. Yule mkuu wa kanisa alikasirika mara mbili, akasema, John Hus, nina mamlaka yote, kama haujihurumii mwenyewe ninakupa dakika chache. John Hus alijibu akasema, asiponihurumia mwanadamu tayari mbingu zimeshanihurumia, wala siogopi chochote, ninamwogopa Mungu peke yake, sitamwogopa mwanadamu yeyote. Sema ameni, wateule. Mkuu wa kanisa akawaagiza maskari, akasema tafuta kuni. Kuni zikatafutwa, zikawekwa rundo. Alafu mkuu wa kanisa akasema weka mafuta, yakamwagwa mafuta juu ya zile kuni. Alafu mkuu wa kanisa akasema chukueni huyu padri mzushi anayepinga kanisa. Wakamshika John Hus, wakampandisha juu ya zile kuni. Walipomshikisha juu ya zile kuni, mkuu wa kanisa akasema mwacheni hapo, teremkeni. Wakateremka wale maskari wakiwa wamemfunga John Hus mikono yake na miguu yake. Alafu mkuu wa kanisa akasema, John Hus, nakuhurumia, leo mwisho umefika. Kama hautakanusha hayo mafundisho mapotofu unachomwa leo. Yule akasema, ukinichoma wewe mkuu wa kanisa, ukinichoma wewe mbinguni tayari ninaingia leo hii, ninaingia mbinguni, Batilisha chochote nilichosema, nimesema katika Roho Mtakatifu. Sema amina, wana wa Jehova. Maskari wakaamrishwa na mkuu wa kanisa, wakaambiwa washa moto. Wakawasha moto uliokuwa umemiminiwa mafuta, kuni zikapokea moto. Jonias akiwa juu ya zile kuni, moto ulipowaka, akiwa amevaa joho lake, Jonias aliimba wimbo akiwa pale juu ya kuni: Mungu amenihurumia, tendo hili kubwa sana. Moto umeshika nguo za Jonias, moto unaendelea kupanda. Jonias yuko juu ya kuni pale, halafu kuni na Jonias vikaanza kuungua. Jonias akaanguka pale juu ya zile kuni. Mkuu wa kanisa akawahimiza maskari, akasema chochea hizo kuni. Wakachochea zile kuni, wakachochea zile kuni. Jonias ameungua, ameteketea kwenye moto uliowashwa na mkuu wa kanisa. Kumbuka wakati Jonias anachomwa, watu wa Isonje wanaona, watu wa Masukuru wanaona, watu wa Ruangwa wanaona, watu wa Kandete wanaona, wako kwenye mkutano wa Kiwira. Jonias anachoma moto. Alipochoma moto Jonias ameteketea, ameisha, yamekuwa majivu. Mkuu wa kanisa akiwa amebeba hasira akasema hivi, na waagiza ninyi maskari, hayo majivu ya Jonias msije mkayazika popote. Waliokuwa wanafanya naye ibada huyu watakwenda kusali juu ya hilo kaburi. Mzoe hayo majivu, muende mkayatupe kwenye mto Kiwira au kwenye mto Mbaka au kwenye mto wa kwenu. Wakazoa yale majivu, wakaenda kumimina kwenye mto Rai. Jonas akapotea kwenye ulimwengu wa kanisa na ulimwengu wa mwili. Sema amina, wateule wa Jehova. Sijasikia sema amina, wana wa Jehova. Watu walioona tukio lile kwanza waliogopa, baadaye walijiuliza maswali mawili. Swali la kwanza walilojiuliza wakasema, ni kanisa gani linalochoma watu moto? Swali la pili walijiuliza wakasema, ni kitu gani kilichosababisha Jonias asiogope moto? Moto ambao ukiweka hata vidole unapopika ule mvuke wa moto ukija kwenye vidole tunakimbiza kidole, maana moto unaunguza, haupatani na moto. Lakini wakasema Jonias hajaogopa moto, amesimama juu ya kuni, halafu moto umeingia kwenye mavazi ukaanza kuguza mwili wake, hajakimbia, hajaogopa wala hajalia, isipokuwa ameimba. Watu wakasema imani iliyokuwa ya kweli ni hii ya Jonias ambayo imesababisha asiogope moto. Wakasema tutakwenda na imani ya Jonias. Watu wa Isonje waliondoka na imani ya Jonias, Wamasukuru waliondoka na imani ya Jonias, Waruangwa na imani ya Jonias. Sema amina, wateule wa Jehova. Sijasikia sema amina tena. Baada ya muda mfupi, mkuu wa kanisa anapata taarifa, anasema hakuna ulichofanya. Yaani ungejua afadhali ungemwacha yule jamaa. Wafuasi wake wamewasha moto kule Isyonje sasa, kule Igongwe sasa, kule Ikuti sasa, mpaka kule chini mbali kabisa. Wafuasi wa Jonias wanaomba zaidi ya alivyokuwa naomba Jonias. Yaani wameamua kuambatana na imani ya Jonias mazima. Mkuu wa kanisa akapata hasira, akawatuma tena maskari, akasema nendeni kokote mtakakowakuta hao wafuasi wa Jonias, kamata muniletee. Maskari wale nao watuma si ni watoto wao? Kabla hawajaenda wakatanguliza message, Wazee, mkuu wa kanisa na watafuta kama alivyomfanya Jonias, na ninyi pia nataka kuwachoma. Kwa hiyo message zikaenda huko, zikaenda kule, zikaenda huko. Hawa watu walipopata ujumbe kwamba wanatafutwa na mkuu wa kanisa, ikabidi sasa waanze kutoroka. Wanatoroka kutoka wapi? Wanatoroka kutoka nchi ya Bohemia na Moravia. Kanisa sema Moravia. Sema tena Bohemia. Huku ndiko yalikotokea haya matukio ninayoyasema. Matukio haya yamefanyika Moravia na Bohemia. Ni vinchi vidogo vidogo, viko karibu na Ujerumani, lakini viko karibu zaidi na Uswisi. Leo inaitwa nchi ya Czechoslovakia. Ninyi ambao mna kalenda za ukutani, ukienda kuangalia kuna kanchi fulani kanaitwa Jamhuri ya Watu wa Czech, Czechoslovakia. Zamani zile ilikuwa inaitwa Moravia na Bohemia. Ndiko alikokuwa yanafanyika haya matukio chini ya padri aliyekuwa anaitwa Jonias, kwenye kijiji kilichokuwa kinaitwa Kuneward. Sema Kuneward. Sema tena Kuneward. Sema amen, wateule wa Jehova. Walipopata ujumbe kwamba wanatafutwa, sasa wakawa wanatoroka. Wanatoka Moravia, wanatoka Moravia na majirani zao Bohemia, wanakwepa kifo, wanatoka usiku, wanakwenda nchi jirani inayoitwa Ujerumani. Pale Ujerumani wanakwenda kupokelewa na Mluteri mmoja aliyekuwa anaitwa Zinzendorf. Zinzendorf alikuwa ni Mluteri aliyekuwa amejaa huruma, lakini alikuwa tajiri, alikuwa mfanyabiashara pia. Yeye alikuwa ni kama kabaila, alikuwa na eneo kubwa sana. Akawapokea hawa wafuasi wa Jonias waliotoka Moravia, wanakimbia kifo, wanakwenda Ujerumani. Wanapofika pale Ujerumani, baada ya kupokelewa na Zinzendorf, Zinzendorf anawapa eneo, anasema ninyi watu mliotoka Moravia, pokeeni hiki kipande cha ardhi, ninawapa bure. Wakapewa kipande cha ardhi. Kipande cha ardhi kile kikapewa jina na hawa wa Moravian, kikaitwa Herrnhut. Mpaka leo waliofika Ujerumani wanasema pale ni mji wa Moravian mkubwa sana, umesitawi. Wakapanda mti, wakaimba wimbo, Zaburi ya 84 wakaimba. Sema amina, wateule wa Jehova. Naomba tuimbe pamoja Zaburi ya 84. Chukua Biblia yako, naomba tuimbe pamoja. Zaburi hii ndiyo zaburi ya kwanza.